Because of what you've done to our lives, O Jesus. We are humble at your throne of mercy, O Jehovah, because of who you are. We come into your presence to seek for your approval, O Lord Jesus. Thank you. Siri ya machozi yangu.
Bwana asifiwe. Natumai mu wazima. Tunawakaribisha katika ibada yetu ya Kiswahili kuwa nyumbani, na tunaomba kuwa tutakuwa pamoja nanyi tukibarikiwa pamoja. Tutasoma neno la kutuongoza. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na tuombe. Mungu mwenye enzi, tunasema ni asante kwa wakati mwingine umetutegea ili tukaweze kuja mbele zako kuabudu pamoja. Wengine wakuwa manyumbani, tuomba ukaweze kutunyoshea mkono wako na kutulisha kupitia neno, uimbaji na maneno mengine. Kwa pamoja nasi na utuongoze, na kwa yale yote ambayo yatafanyika hapa, tuomba jina lako likaweze kuwa la kutukuka. Na katika jina lake Yesu Kristo tuomba na kuamini. Wakati huu tunaomba kikundi chetu cha uimbaji kitupeleke mbele ya Bwana kwa hicho kipindi cha uimbaji.
Imba hakuna, hakuna mwingine. Imba hakuna, Ni mwaminifu Jehova.
Asante, pokea sifa na utukufu.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa wewe uishie milele.
Maana wewe ni Bwana, umeinuliwa, umetukuka milele.
Kwa hakika hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Tukushukuru Bwana, tusema ni asante. Hallelujah. Pokea sifa Bwana, ni asante. Tutakase Bwana na utembee nasi. Hallelujah. Thank you Jesus. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Na tuombe. Baba Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Mungu ishie mahali pa juu palipoinuka sana, tunalishukuru jina lako na kulinua kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unapita hata akili za wanadamu. Tumekuja hapa Baba Mtakatifu kukuabudu na kuliinua jina lako kwa sababu unatupenda mno Mfalme. Wakati huu Bwana, tunajua tuko katika wakati mgumu sana, wakati huu ambao ugonjwa ambalo limeingia na kuumiza watu. Baba Mtakatifu, ninakuja kinyume cha mapenzi ya mwovu shetani na kukemea hizo nguvu zake, na ili Baba Mtakatifu watu wako ukapate kuwaponya katika ulimwengu mzima. Tazama kila taifa wakati huu linalia, tazama kila taifa linaomboleza, lakini tunajua Bwana Mungu uko katika kiti chako cha enzi, wewe unaweza kila jambo ambalo mwanadamu anashindwa. Tuko hapa Baba Mtakatifu katika nyumba yako takatifu kuliabudu jina lako na hasa kulisikiliza neno lako ambalo litaletwa na mtumishi wako. Mweka mikononi mwako Bwana, ukapate kumjalia na kumuongezea nguvu ya kulinena neno lako na anene neno litokalo kwako Mfalme. Hasa tukiombea hata watoto wetu ambao wakati huu wametulia nyumbani, Baba Mtakatifu ukawe pamoja nao na kuwalinda, na zaidi sana Mungu kuwaonyesha njia nzuri kwa wakati huu. Tazama wanapitia mambo mazito Mfalme, hata hawaendi shule. Kwa hiyo wanapitia mambo ambayo ni mengine ambayo hayatukuzi jina lako Mfalme. Na kushukuru kwa sababu utakwenda kuwa pamoja na wao, hata viongozi wetu wa kanisa Mfalme, na mikononi mwako ukapate kuwalinda na kuwatunza, na zaidi sana Mwenyezi Mungu ukatuficha katika mkono wako, ili Baba Mtakatifu matatizo haya yaliyotokea katika ulimwengu yakapate kutuondokea. Nina imani Mungu utatembea pamoja nasi tangu huu mwanzo wa ibada hata mwisho wa ibada. Jina la Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea wanaotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Asante sana kwa hicho kipindi waimbaji wetu, na pia Bwana Mlagala kwa maombi mazuri. Ni vizuri kuzidi kukumbusha ama kuwakumbusha, kama mnavyojua ugonjwa wa korona bado upo, bado watu wanazidi kufa kila siku, na hatuwezi sema ni kuzuri, na kwa hivyo ni vizuri tuzidi Maanani yale mambo ambayo tunaambiwa, kuweka social distance, kutumia sanitizer, kuoga kila wakati na kumeweka barakoi, asante Kiswahili, barakoi kila wakati ili kuweza kujikinga na kumkinga mwenzako. Na pia kama kanisa bado tunawakumbusha, ni vizuri tuendelee kushikilia kanisa, kwani mambo yanaendelea kama kawaida. Na fedha zenu kupitia till number iko hapo kwa screen hapo chini, na ni 196121, na pia unaweza pia kupeana kwa kupitia bank, Cooperative Bank, na account number pia imeandikwa hapo chini kwa screen yako ukiangalia, na kutaja tu ni nambari ni 011281025564000. Na tunaomba Mungu atazidi kuwabariki na tuzidi kuombeana na kushikiliana. Wakati huu tutasikia tukisomewa masomo yetu mawili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina langu ni Kathleen Munyeki. Nitawasomea somo la kwanza ambalo latoka katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati mlango wa 22, mstari wa kwanza hadi wa 5. First Chronicles chapter 22 verse 1 to 5. Tusome. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari, ya tarabe za malango na kwa mafungo, na ya shaba akiba tele isiyo na uzani, na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Mstari wa 5, Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Neno linaendelea.
Somo letu la pili tutalitoa katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 1 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Second Timothy chapter 1 from verse 3 to verse 7. Kama umepata tutasoma pamoja. Jina langu ni Daniel Muriithi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tusome. Namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha nikilikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Yunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hilo ndilo neno la Bwana. Mungu abariki neno lake.
Tutaingia kwa uimbaji kabla tumkaribishe atakayetupatia neno. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa
Ajabu na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Hatufai
Kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume, Sana waje kwake wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jina langu ni James Ndiritu Wamunyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Mimi ni mwinjilisti katika hii parokia ya Bahati Martyrs. Namshukuru Bwana kwa nafasi hii ya kipekee ambayo amejalia kila mmoja wetu ili tuweze kumwabudu na kupokea baraka kutoka kwake. Bwana apewe sifa. Na tuombe. Mungu Baba mwenye enzi, tunanyenyekea kwa uwepo wako, tunalitukuza jina lako kwa maana wewe pekee wastahili sifa, utukufu na heshima. Twajikabidhi mikononi mwako huku tukiteka nyara mawazo na fikira zetu chini ya mamlaka yako. Nena nasi Bwana kulingana na mapenzi yako. Hili ndilo ombi letu la imani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Tunaendelea kuangazia mandhari yetu ya mwaka huu ambayo ni kuchibua visima, na mwezi huu na hasa siku ya leo tunaangazia swala la urithi katika huduma ya Mungu. Urithi katika huduma ya Mungu. Neno hili urithi lina maana nyingi. Urithi inaweza kuwa ni mali au vitu vilivyoachwa na mtu aliyekufa na kupewa mtu mwingine aliye na uhusiano wa karibu. Urithi pia inaweza kuwa ni mambo au matokeo au sifa inayopitishwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine au kutoka kwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Hili swala la urithi katika huduma ya Mungu ni jambo ambalo lina umuhimu mkuu sana. Tangu pale mwanzo kabisa tunamuona Mungu akimuumba binadamu kwa umbo lake. Kisha tunamuona akimkabidhi mamlaka na akimtunuku junuku, akimtunukia jukumu la huduma. Tunaona watu wengi katika Biblia wakihudumia Mungu na kuachia wengine urithi wa sifa njema visasi baada ya visasi. Katika somo letu la kwanza tunamuona Daudi akimwachia mwanawe Suleimani urithi. Na katika kitabu hicho cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 22 mstari wa 5, Daudi akasema, Suleimani mwanangu angali mchanga bado na mwololo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hivyo mimi nitaiweka akiba. Na basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Tunamuona Daudi akiweza kutayarisha zile vitu, zile vyombo ambavyo Ilitumiwa na mwanawe Suleimani kulijenga hili hekalu ambalo halikuwa tu hekalu tu la kawaida, lakini lilikuwa ni hekalu ambalo lilikuwa nzuri mno. Biblia inasema lilikuwa nzuri mno, lilikuwa na sifa yenye fahari, na si tu kwa hiyo nchi bali kwa nchi zote. Inamaanisha kwamba Daudi aliweza kujitayarisha vizuri ili aweze kumridhia huyu mwanawe Suleimani asije akapata tatizo lolote akijenga hili hekalu. Katika somo la pili tumemuona Timotheo, naye akiwa ameachiwa urithi wa imani aliyoachiwa kutoka kwa bibi yake Loisi na mama yake Eunike. Tunaona Paulo akimwandikia hata barua na kumwambia, nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki, basi ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Tunaona ya kwamba huu urithi wa imani haikuwa tu imani tu ya kawaida, bali ilikuwa imani ambayo haina unafiki. Ulikuwa ni urithi ulio mkuu. Ni vema pia nasi tuupitishe urithi katika huduma kwa watoto wetu na vizazi vijazo. Chanzo cha urithi katika huduma ni jamii zetu. Na ndiposa katika mwito wa kuabudu kutoka waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mlango wa 5 mstari wa 8, Mtume Paulo akaandika, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ukisoma lile neno utaona uzito mkuu ya kwamba kama hatutunzi jamii zetu, kama hatutoi msaada wetu kwa jamii zetu, na sana sana walio karibu tena nasi, basi hata sisi ni waovu na wabaya kuliko hata wale ambao hawajaamini bado. Kwa hivyo ni vizuri tunaponena na kutafakari kuhusu hili swala la urithi, tujue ya kwamba urithi wa kudumu utaanza pale kwa jamii zetu. Na pale nyumbani ndipo tuko na watoto ambao wanatuangalia, tunasema nini, tunafanya nini, tunawatunza wazazi wetu vipi, nao pia wanasoma kutoka kwetu. Kwa hivyo tusipo wasomesha vizuri, tusipokuwa kielelezo chema pale nyumbani, basi ule urithi wanaoupata haupaswi hata kuitwa urithi, bali ni uovu. Ningetaka tuangazie mambo matano muhimu ambayo ni lazima tuyatilie maanani ili tuache urithi wa kudumu na sifa njema katika huduma ya Mungu. Nalo jambo la kwanza, ni vema kusaidia watu wengine pamoja na kutoa mchango wetu kwa mambo yaliyo muhimu. Tumeona ya kwamba ni vema kusaidia watu tukianzia na wale wa karibu sana nasi, wale watu wa jamii zetu. Lakini Lakini pia tumesikia kwamba ni vema kuutoa mchango wetu kwa mambo ambayo ni ya maana. Ni vema kuchangia mambo muhimu maishani. Tumemuona Daudi akiuchangia huu mradi wa kujenga hekalu, akatoa mali yake, akatoa hata ile mali ambayo alikuwa amepewa na marafiki zake, ili aweze kusimama na huu mradi wa kujenga hekalu. Wakati huu tuna janga la corona, na kwa kweli watu wengi wameathirika. Wengine wamepoteza wapendwa wao, wengine ni wagonjwa hospitalini, wengine wamefutwa kazi, wengine biashara zimeporomoka, matatizo chungu nzima. Ni vema kila mmoja wetu tushiriki katika kusaidia hawa ambao wameguzwa kwa njia moja ama nyingine. Ni vema tutoe mchango wetu, tujitolee, tuwe wa msaada kwao. Na tukifanya vile, basi tutakuwa tumeweka urithi wa kudumu katika huduma ya Bwana. Bwana apewe sifa. Jambo la pili, ni vyema kufikiria na kuamua ni mambo yapi muhimu maishani. Kwa kweli kuna mambo mengi maishani, lakini si mambo yote muhimu. Ni vyema kuchagua ni mambo gani ambayo ni muhimu, ni mambo gani ambayo yanaleta sifa na utukufu kwa Bwana, ili yale mambo tuyatilie maanani. Kwa maana tusipofikiria, kutafakari na kuchagua, basi fikira zetu zitanyakuliwa na maovu ambayo hayana umuhimu wowote, maovu ambayo yatatuangamiza mwishowe. Lakini tukitafakari, tukifikiria, ni vyema tuchague ni lipi lililo muhimu katika maisha, kwa sababu mwishowe lile jambo ambalo tumelichagua likiwa muhimu maishani, basi lile ndilo litabaki na urithi wetu utakuwa kwa lile jambo. Itakuwa ya kukumbukwa ya kwamba mimi na wewe tulisimama kwa jambo muhimu maishani na tukahesabika. Bwana apewe sifa. Jambo la tatu ambalo ni muhimu ni kugawa baraka na vipawa vyako kwa wengine. Kila mmoja wetu tumebarikiwa na Bwana na tumebarikiwa kwa utofauti. Kile ambacho niko nacho, wewe uko na kitu kingine tofauti. Na Bwana hakufanya vile kwa ajali, bali alifanya kimakusudi, ili katika upungufu wangu wewe unaingia katika lile pengo, unakuwa wa msaada, unagawa baraka zako, nami nakugawia baraka zangu. Ni heri kugawa zile baraka ambazo tuko nazo. Tusiwe wachoyo. Nikitaka kukupatia mfano, umepewa machungwa mawili na yale machungwa umeachika mkononi, na aliyekupatia yale machungwa amekuja kukuzawadi machungwa mengine makubwa, mazuri, matamu kuliko yale ya beleni. Hauna budi ila kuiweka kando ile ya kwanza ama kumpatia mwenzako, ili na wewe uweze kupokea haya matunda mengine ambayo ni mazuri kuliko ya hapo awali. Ni vema ukipata baraka na wewe uweze kupitisha zile baraka kwa wengine.
Umebarikiwa ili uwe baraka kwa wengine. Bwana apewe sifa. Jambo la nne ambalo pia lina umuhimu mkuu, ni vyema kuwa mshauri kwa wengine. Ni vyema kusaidia na kushikilia watu wengine katika safari yao ya maisha. Watu wengi hupitia changamoto nyingi maishani. Wakati mwingine wao hupoteza tumaini. Wao wanahitaji msaada wa ushauri. Ni vyema kusimama katika lile pengo. Usimame na watu kama wale ambao wamepoteza tumaini maishani, watu ambao wako na upungufu kwa njia moja ama nyingine. Na ukitenda vile, basi mwishowe utakuwa umeuacha urithi na utakuwa na sifa njema, utakuwa ukikumbukwa ya kwamba ulisimama katika pengo, ulisaidia masikini, ulishikilia ambaye hakuwa na uwezo akaweza kusimama. Bwana apewe sifa. Jambo la tano, ni vyema kufuatilia mambo ambayo unayapenda. Ni vyema kufuatilia mambo ambayo huibua msisimko maishani mwako. Kuna yale mambo unayafanya bila kusukumwa. Kuna yale mambo ambayo yanapendeza tu, unajipata ukianza kuyafanya yanaleta raha ndani ya roho. Ni vema kufuatilia yale mambo, kwa sababu yale mambo yana mvuto, na yakiwa na mvuto, basi hata watu wengi watafaidika na yale mambo. Kwa mfano, inaweza kuwa pengine ni huduma ambayo unaifanya, pengine ni kazi unaifanya. Ukiifanya katika ile hali ya kufurahia, katika ile hali ya tabasamu, basi hata ile huduma itawavutia wengi, na wengi wakivutiwa kwa ile huduma, basi watapata manufaa. Inaweza kuwa pengine ni biashara yako na unaifurahia sana, unafanya ukiwa umetabasamu, basi hata wateja utapata wengi, na mwishowe utakuwa umewekeza na umejenga urithi wa kudumu katika huduma ile. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamuona Timotheo akielezewa na rafiki wake wa huduma Paulo katika waraka wake wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 na 7. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakukupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo kiasi. Kuna adui mmoja ambaye amekuwa kikwazo kikuu katika huduma, naye huyu adui ni uoga. Siku ya leo ningetaka kukutia nguvu, nikwambie ya kwamba Bwana Mungu anayekupenda, anaye mpango mwema juu ya maisha yako, amekupatia roho wa ujasiri, roho wa nguvu, roho wa upendo, roho wa kiasi, na kamwe hautashindwa. Kwa hivyo usikufe moyo, Endelea na huduma yako, saidia jamii yako, saidia walio na mahitaji, changia kwa mambo muhimu maishani bila uoga, nawe utafanikiwa, kwa maana Mungu wetu ni zaidi ya mshindi. Nikimalizia, hatuwezi kuacha urithi katika huduma ya Mungu kama Mungu mwenyewe hayuko pamoja nasi. Ni lazima tumkabidhi Mungu usukani katika maisha yetu. Ni mambo mengi ambayo twakibizana nayo maishani, lakini bila Mungu yote ni ubatili. Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo 6:33 akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tukiutafuta uso wa Bwana, tukiutafuta ufalme wake, tukiutafuta haki yake, basi haya mengine yote ambayo twazungushana nayo, ikiwa ni kwa jamii zetu, ikiwa ni kwa kazi zetu, biashara zetu, ikiwa ni kwa huduma zetu, neno la Bwana limetuahidi ya kwamba yote tutaongezewa. Lakini kwanza tuutafute ufalme wa Bwana. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo akaendelea kunena kwa ni kwa Injili ya Yohana Mtakatifu 14 mstari ni wa 6. Yesu Kristo akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, hakuna apitaye kuja kwa Baba ila kwangu mimi. Chanzo cha urithi wetu katika huduma ya Bwana ni Mungu mwenyewe. Hakuna njia ingine. Yesu Kristo ndiye njia ya kipekee. Yesu Kristo ndiye ukweli na uzima wa milele. Ni vema kila mmoja wetu akate kauli siku ya leo. Umpokee Bwana Yesu maishani mwako na utakuwa mrithi wa uzima wa milele. Na si mrithi tu, bali utauacha urithi kwa jamii yako na vizazi vijazo. Mungu Baba Mwenyezi, tunanyenyekea kwa uwepo wako. Tunasema ni asante kwa hii nafasi ya kipekee umetujalia kila mmoja wetu. Asante kwa neno lako ambalo umetufunza nalo Bwana, na kwamba ni vema hata tunapoishi hapa duniani, hata tunapo hudumu, ikiwa ni kwa jamii zetu, ikiwa ni kwa kazi zetu, lolote ambalo twalifanya, ule urithi wa kudumu unatoka kwako. Twaomba uwe pamoja nasi, twaomba utuongoze, twaomba utufunze, ili mwishowe tukitoka hapa duniani tuache urithi kwa vizazi vijavyo, na pia tuwe tumejipatia ule urithi wa uzima wa milele. Hilo ndilo ombi letu la imani kupitia mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Ningetaka tushukuru pia kwa sababu ya sadaka zetu, fungu la 10 na matoleo yetu yote. Baba Mungu Mwenyezi, tunaliinua jina lako na tunaendelea kukushukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupatia ili tulete matoleo yetu, fungu letu la 10 na sadaka zetu. Asante kwa baraka zako maishani. Tunaomba uvipokee na uendelee kutubariki. Bariki jamii zetu, bariki kazi zetu, bariki popote ambapo twapata mapato, ili nasi tunakutolea Kwa ukarimu, kulingana na pia wewe umetutolea kwa ukarimu. Pokea sifa, utukufu na heshima. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina. Bwana awabariki.
Asante sana James kwa hilo neno. Tunatumai umebarikiwa, na tunapozidi kurithi kile ambacho tuliachiwa na Yesu Kristo, pia utaangalia ni nini ambacho utawacha nyuma, watu watakuwa wanasema niliwachiwa. So tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa ibada yetu ya Kiswahili. Tunaomba Mungu atazidi kuwalinda na kuwatendea wema. Na aliyekuwa kiongozi wenu ni Paul Marigi Nyambura, na wenzangu ni wale ambao tunafanya kazi nao hapa kwenye parokia ya Bahati. Tuseme neema, tumalize ibada. Neema kwa Roho Mtakatifu na hata milele. Amen. Muwe na wiki njema.